Isiolo. Kwa hivyo tutakuja barasa by 9, tutakuwa done with our church board, ndio wanakwaya waweze kuenda pale Isiolo. So 6:45, all church board members, tafadhali tuweze kufika na diposa tuweze kuendelea. Asanti kwa hayo machache. Mungu wa mbinguni awabariki. Matangazo mengine yako kwa wale ya community, tafadhali mengine mtayasoma hapa. Asante. Mungu awabariki sana.
Tuamini na tuombe. Our gracious and loving Father in heaven, Lord, we thank you for the privilege that it is ours to come in thy presence, having come from different places. Lord, our hearts yearns for a moment like this, because Lord, we as your children know that this is the only place where men get help. This is the only place where men are made new. A place where they come to meet Christ is a place where they get a change in their lives. And so, Lord, I pray that as we have come, may you grace this service by your very presence. Lord, that as we will share from your word, you may speak and move our hearts to follow Jesus. Thank you for the young people who have come out in big numbers they have a day like this to not just show the world what they can do, but to point the world to Jesus Christ through the kind heart and the services that they will offer. I pray, Lord, that in every step of the way, your Holy Spirit may lead. Lord, that we may do this, but also have our names written in the book of the Lamb. For indeed it's nothing to do many great things if we are not one with Christ. So Lord, I pray that until the end of the service, may your Spirit lead all of us to the fold of Christ. It's our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Amen.
Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. GYD. GYD. Communion in Action. Nasikia upande hii peke yake. Nataka tuseme sisi wote sababu leo ni siku ya GYD, Global Youth Day, siku ya vijana wetu ambao vijana wanachukua fursa ya kuingia katika evangelism. Na sisi wote we are part of them. Na ningependa tukisema GYD tunaijibu kwa jinsi ambayo inastahili, Communion in Action. Tuiseme kwa sauti mpaka wale ambao wanapita pale barabarani waweze kuipata. GYD, Communion in Action. Thank you so much. Karibuni sana katika siku ya leo ambayo ni siku ya vijana. Na kabla sijaendelea, tutajaribu sana tuangalie masaa sababu ya weather. Kwa hivyo tutaenda haraka haraka sana. Watoto, happy Sabbath. Kindly wave to us. Watoto, wave back to our kids. Thank you so much. Kwa niaba ya kanisa ningependa nimkaribishe Pastor Ngatia aweze kutusalimia. Karibu Pastor.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuona mkono mkinijibu. Mimi ndio ninaitwa Pastor Ngatia. Nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha.
Furahi kukutana nanyi sababu si kawaida, hii ni siku ya pekee, nasi tutabarikiwa kwa ajili ya vijana. Hata mimi niliokoka nikiwa kijana, nimepiga vita na hata sasa napigana mpaka ushindi wa msalaba uonekane. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nasema mbarikiwe. Amen. Amina.
Thank you so much. Kanisa, mnaambiaje pastor? Fundi wa mitambo. Thank you so much. Kanisa, mnaambiaje pastor wetu? Karibu sana pastor and worship with us. Vile vile tuko na Pastor Kirwa. Pastor Kirwa, mahali popote ulipo, uweze kutupatia salamu.
Communion in Action.
GYD, Communion in Action.
GYD. Nasemeni karibuni kwa niaba ya Mchungaji Samuel Jamba, amenituma na salamu na ameenda karibu na kanisa ya porini kule, na next time nafikiri tutaenda porini ili kwamba tuangalie na wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni Nanyuki, na mjue kwamba kuna mashawa za nini za kubarikiwa. Sasa chunga kichwa yako kutakaponyesha. Barikiwe na Communion in Action.
GYD. Amina. Mnaambiaje pastor? Karibu sana pastor. Tuko na wa church choir. Kiongozi, tafadhali tupatie salamu.
GY. Hawa wanakwaya nao wananichekesha. Amjambo, amjamboni tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Communion in Action, GYD.
GYD, Communion in Action.
Karibuni.
Amina, amina. Mama amejaribu kweli. Asanti. Asanti. Mafundi wa mtambo, mmoja wenyu aweze kutupea salamu tafadhali.
Happy Sabbath, happy day.
Happy day, happy Sabbath.
Karibuni.
Asante. Mashemashi waweze kusimama. Kindly wave to the church. Thank you so much. Muweze kubarikiwa. Tutaingia katika P100, na kabla hatujaingia katika P100, kwa niaba ya wageni ni kwamba P100 ni huduma ambayo tunafanya kwa njia ya evangelism. We just support with 100 shillings, na that 100 shillings inatuwezesha kufanya evangelism na kufika mahali ambapo wewe unashindwa kufika. Your 100 shillings can go there and preach to the world. So we do it through our pay bill, and our pay bill number tawapatia. So before that, wacha tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika Power 100. Vijana na wasii wote tuweze kushiriki, tuko na simu zetu, 100 shillings only, na wenyeji pia vile ambao tunafanya kila Sabato tunaingia katika hiyo huduma. Hebu na tupate ombi. Mtakatifu Mungu wetu, Baba, tunakuja mbele zako, tunakuinua na kusifu asubuhi ya leo. Baba, kwa wakati huu tunapoingia katika matoleo ya P100, tunaomba Baba uweze kuwa nasi, utuwezeshe ili Baba tuweze kukutolea. Wale ambao watakuwa nao Baba, tunaomba uweze kuwabariki, pamoja na wale hawana pia Baba uweze kuwabariki ili siku nyingine waweze kukutolea. Tumeomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. So ningependa tuchukue simu zetu. Kila mtu simu. Mimi sioni watu wako na simu zao kwa mkono. Simu kwa mkono. Kuna watu wananiangalia, sioni simu zao. Chukua tu simu na usidanganye. Usichukue simu uanze kuchat. It's just 100 shillings. Tunaomba Tuweze kumtolea Mungu kupitia 100 shillings ambao tunafanya. So enda pale katika M-Pesa, lipa na M-Pesa, then ingia katika paybill. Pale katika paybill kuna business number. Business number yetu ni 40. Tuende pamoja, kuna wale ambao wananiangalia. 40 22 871. 40 22 871. Enda pale kwa account. Account, just write P, then 100. P 100. Then baada ya hapo amount you can do 100, 200, 1000. Then baada ya hapo utaingia kwa M-Pesa pin ambayo ni siri yako. Weka pin yako, alafu utakuwa umetekeleza hiyo majukumu. Obedience is better than sacrifice. Mungu aweze kuwabariki sana tunapoendelea na huduma. Wakati huu namkaribisha our first elder, Elder Kimani, ambao pia ndio station lay rep wetu, aweze kuendelea na part ambayo imebaki ya makaribisho, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Our God is good all the time. Wana na binti wa mfalme, hamjambo? Karibuni sana Nanyuki Central. Baadhi na wengi tumepatana katika mikutano, kongamano mingi. Siku ya leo mko nyumbani. So vijana kutoka kanisa tofauti, karibuni sana kanisa letu la Nanyuki Central, na tunafurahi tunapokuwa pamoja hivi. Next time wakati mtakuja na Mungu akitujalia. Kanisa hii tunakusudia kuweza kujenga kanisa ambalo sisi wote tutatosea. Praise the Lord. Mikakati iko tayari na siku ya Sunday ya mwisho wa mwezi huu, that is on 29th, tutakuwa na phase 1 fund drive ili tuweze kuwa na kanisa la kuweza kutosea sisi wote, na Mungu ataweza kujalia hayo, na tumewaalika nyinyi wote siku hiyo. Itaweza kujengwa sehemu hii kwenye unaona magari yameegezwa, na kanisa hilo lilipimwa linakuja mpaka kwa huu mti. You can imagine how big it is, na pia ni ya ghorofa. Kanisa ambayo itabeba si chini ya milioni 50 kwenda juu. So tunashukuru kanisa la Nanyuki Central kwa mipango hiyo, maana itaweza kubeba minimum ya kutoka watu 2,000. Ukiangalia kongamano hii hatujafika hata 1,000, si ni kweli? Kwa hivyo tunapobeba 2,000 inamaanisha the dream is reality, it is a reality, na sisi wote tuungane pamoja. So mtuombee ombi hilo ili Mungu atuwezeshe. La pili, miongoni mwetu mpokee salamu za kiongozi wetu, our president. Anajua tuko hapa. Tulipokuwa tukiongea akatuma salamu, mmezipokea pamoja na officers wa conference. Na jambo hili lingine, kuna kijana miongoni mwetu anaitwa Bethel. Ako wapi Bethel? Huyo nimeajua ni mrefu kuliko sisi wote hapa. Naomba usalimie washiriki na vijana wenzako ukiwa tu hapa.
Happy Sabbath. Mimi naitwa Bethel Onyango, mbunge mtarajiwa Laikipia East.
Na leo nimefurahia sana kuungana nanyi katika hii siku kuu ya vijana. Asanteni sana.
Asante kwa kuweza kuwa mwepesi wa maneno. Ni mmoja wa vijana ambao wanashiriki kanisa la Waadventista. Amekuja mara ya kwanza, alipokuja tukamwambia ikiwa unatembea kanisa lazima uwe Mwadventista, na ako na anaendelea. Si tunamwombea mema? Wangapi wanamtakia mema? Laudi hii ni Gen Z, eh? Tunashukuru Mungu kwa hayo. La pili, makanisa yetu yote katika station yetu makanisa ni 62 na district ni 13. Wenyeji wa Nanyuki Central, hiyo ndio mibaraka mikubwa tuko nayo. Sehemu na district ya mwisho ni hii tuko ya Nanyuki East ambayo inaenda mpaka Dodo. Last time vijana ambao hawakuweza kufika Dodo from here ni about 80 km. Mahali hapo tunashukuru maana mliparticipate kwa kazi mzuri ambayo iliongozwa na idara yetu hii. Tunashukuru sana. Kwa hivyo hii ndio sehemu ya mwisho katika station yetu Nanyuki East ambayo iko na makanisa 7 na 7 siku 13. Tukitoka hapa tuko na Nanyuki West, na Nanyuki West najua wako hapa na ninawakaribisha sana. Tukitoka hapo tunaenda Naro Moru District, na Naro Moru District najua wako hapa, kiongozi akisimama atawakaribisha. Na tukitoka hapo tuko na Nyeri District. Sehemu ingine ya Kiawara iko sehemu ile, najua vijana mko hapa na tunawakaribisha sana. Tukitoka Kiawara tuna Othaya. Tukitoka hupo tunaelekea sehemu ingine iko kule chini, ukiingia sasa Murang'a, na ninajua pia wako hapa. Sehemu hiyo inaitwa namna gani? Mukurweini. Kwa hivyo wana Mukurweini, sehemu hii mumekaribishwa sana. Tuna Karatina West, tuna Karatina Central, we have university and colleges ambao tumebarikiwa kuwa na mgeni wetu ambaye atatumegea neno, ambaye anashikilia wadhifa na eneo hiyo. Kwa hivyo langu ni kuwakaribisha sana na kuambia tuweze kusupport vijana. Sisi wote tuko hapa kwa ajili ya vijana, idara zote, na vijana, you have the support ya kanisa. Praise the Lord. Kwa hivyo kanisa, tukitoka hapa masaa tukimaliza huduma, tutakuwa na sadaka maalum ya kusupport vijana wetu. Already wameingia prison, wamepeleka masabuni, wamepeleka tisho, na pesa hizo ziko mifukoni mwenu. Nashukuru maana kiongozi amesema hawawezi enda bila kitu. Already akafanya hiyo. Si wakati huo ikifika tuweze kuwa support. Kwa ishara ya mkono, wangapi wana support vijana kwa huduma hiyo? Hata vijana mikono yenu inafaa iwe yote juu, ili mikono yao wengine iinuke. Mungu wetu atubariki sana tunapoendelea. Kiongozi, karibu sana.
Vijana, vijana. Ay, hapana, hapana. Vijana, vijana. If you're happy and you know, pinch your neighbor. Yes, thank you. Omchune, hanisalimi. Vijana, vijana. Thank you. God is good all the time. Yes, kwa majina naitwa Caroline Njoroge, nimetoka Mukurweini na ni mimi station youth leader, na kwa wakati huu nitafanya welcoming ya vijana wa station. Nitaanza na Karatina. Vijana wote wa Karatina District wasimame. Karatina District. Kiongozi Miano, say hi. Karatina West wako? Au nimeona ni Karatina Central, Karatina West. Okay. Othaya, Othaya District.
Othaya District. Kiongozi sema hai. Aya, asante sana Mukurweini. Mukurweini. Kwa niaba yangu tulikuja na kiongozi wa MTTI. Wero, tusalimie.
Mungu ni mwema.
Asante sana. Twende Thageni District. Thageni District. Mnaweza ona kama wameketi lakini wamesimama. Wamesimama. Aaron, ako side gani atusalimie? Sawa, mtu mmoja atusalimie basi. Happy day, happy Sabbath. Nyeri Central, Nyeri District yani, poleni. Nyeri District tusimame. Kuna watu wameketi wa Nyeri District. Na waona nyote. Asanteni. Elkana tusalimie. Asante. Mweiga District. Kiongozi wenu atusalimie. Asante. Kiganjo District. Hey, mmeona wako na kala moja. Kiongozi atusalimie. Asanteni sana. Endarasha District. Kama hakuna Endarasha tutakuja na Rumoro. Watusalimie. Happy day. Asante. Twende Nanyuki West. Nanyuki West. Mtu mmoja tusalimie. Asante. Nanyuki East. Okay, wenyeji. Aya, waski. Kama uko na t-shirt, nimeona mko na t-shirt ya cream. Thank you. Oh, aha. Thank you. Kiongozi atusalimie. Assistant.
Happy Sabbath. Happy day.
Thank you. We also have universities and colleges among us. Universities and colleges. Any representatives? Okay, kama hakuna, I would like to invite you all. Asanteni kwa kuja. I'm very happy to see you. Na nimekuwa na kazi ngumu sana. Ngumu, huu mwaka tumelala vijana. Last year I had a very easy job, lakini huu mwaka tumelala sana. From our leaders to our all youths. Vijana, God is good. Mbona mjachangamka leo? Aya, vijana wote tusimame. Kama wewe ni kijana simama. Please. God is good. GYD, Communion in Action, inamaanisha nini? Si communion ile ya Pasaka, inamaanisha nini?
Tuambie communion inamaanisha nini? Kama kuna kila mtu 50-50. Aya, deaconesses wasimame juu hakuna mtu anajitolea. Tumevaa t-shirts, yes. Zingine ni bagi, zingine Aya, mtu mmoja tuambie theme yetu ya leo juu tumekuja na tumejitolea. Hakuna mtu courageous enough. Mrembo, kuja utuambie communion inamaanisha nini? Kizungu haiwezi kuwa shida guys. Kuja.
Happy Sabbath. Happy day. Nafikiri communion in action kwa njia ingine ni kushiriki katika vitendo.
Asante. Na tunashiriki vipi wenye wameketi huko nyuma? Watu wa Nyeri, hi. God is good. Clinton, God is good. Aya, simama. Nyinyi wote ketini, yenye mmesimama. Mheshimiwa simama. God is good. Tumeambiwa aje? Asante. Elder, yule atakupea pesa. Ya Nyeri district watakuona. But naomba tafadhali tushiriki si wote. Mungu anahitaji watu wake. So tujitolee. After service tunaenda huko nje. We are going with books. Tell a friend, even telling a friend God loves you means a lot. Hata kuna watu wamekaa miezi na miaka hajasikia jina I love you. So mtu akisikia God loves you nachangamka. Kumbe mko hapa pia. Vijana, God loves you. Sawa? Si umesikia vizuri? Sijapata ile response ya oh. Vijana, God loves you. Kwenda. Aya, Mungu awabariki. Oh, poleni. I have a tendency ya kusahau vitu. So leo nimesahau pulpit. Si nyinyi nimesahau leo. So watu wa pulpit, on my far right tuko na Gladys.
Happy Sabbath. Communion in action. GYD. So kama ume heartbreakiwa vijana, kuna mtu ataku heartbreak na ni nani? Ah, mko na heartbreaks hivyo, shauri yenu.
Heartbreak za kujitakia. Pastor, karibu wasalimie. Nimwambie we ni nani.
Happy Sabbath. Mimi naitwa William Willis. William Willis ni pastor wa Nyeri District. William Willis ndio pastor in charge of vijana. Happy Sabbath once again. Happy day. Roho wa Mungu amesema muheal heartbreak. God loves you. God loves you. Si muniambie I love you too. Hey, God loves you. Lala. God loves you. Ah, niambie I love you. Ni nini wewe? Atia.
Asante sana. We have our elder in charge, nitamwomba atusalimie tena. Lakini sio yeye atasimama atusalimie. Sweetheart wa elder ako hapa? Huyo hana heartbreak. Girlfriend wa elder asimame atusalimie. Elder, umbavu wako uko wapi?
Tusalimie tena please. Simama. Unaona venye mtu ana glow akipendwa? Pia tuko na elder, please simama utusalimie. Na pia umbavu usimame utusalimie. Mrs. Elder Kimani. Sweetheart ya Kimani. Umefichwa wapi? Wapi hapo? Sijamuona. Huyo anafichwa. Simama utusalimie tena. Oh. Haya, asante. Pia nitamuomba mchungaji wetu wa leo, is our pastor in charge of universities and colleges, Pastor Kamune. Pastor Kamune, please stand na utusalimie. Wave. Yeah, asante. On my behalf, nitaomba brother yangu asimame awasalimie. Brother yangu ananikana mbele ya watu. Oh, niko na wawili, pole. Yule mdogo last born. Haya, wasimame wawili basi. Siku ya harusi ikifika nitawaambia. Sawa, tuvumiliane. Asanteni. Tutaingia kwa Biblia zetu. My Bible. Matthew chapter 19. Matthew chapter 19 verse 16. Nitasoma kwa Kizungu na naomba msome kwa lugha yenu. Matthew 19 verse 16. Tasoma. And behold, a man came up to him, saying, Teacher, what good deed must I do to have eternal life? I repeat. And behold, a man came up to him, saying, Teacher, what good deed must I do to have eternal life? Mungu abariki neno lake. Na kuna kitu nimesahau. Hamnikumbushi? Saved souls. God is good. Please tusimame mwave, because if I don't, chairman atanipiga vibaya sana. Chairman. Asanteni sana. Watawaimbia baadaye. Mungu awabariki.
Naomba tusimame na tufungue wimbo namba 54. Choristers, mmekaribishwa mtuongoze kwa wimbo namba 54.
Nataka nimjue Yesu, nataka sing. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu.
Nitauliza wenye tuko mbele, tuko na carpet, na wenye wako na sheet, mnaweza piga magoti kwa shuka ama sheet hiyo mnayo. Wenye pia wanapenda kunyenyekea ni sawa, kwa kunyenyekea kusimama ni muhimu. Wacha tuombe pamoja. Muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe, ufalme wako wa mbingu na duniani uzidi kutawala. Tunashukuru maana umetuita kwa kanisa hili, kanisa la Masalio. Tumeleta sadaka zetu mbele ya kiti chako cha enzi. Mwaka huu 2026 umetuleta pamoja katika mahala hapa, mtaa huu. Baba, tumekuja ili tushuhudie ukweli wako. Kama vijana, tupe nafasi kushuhudia kweli, ukweli wako ambao ni wa milele. Tunajisalimisha tukitubu dhambi zetu, kwa kweli hatufai, lakini maana umetuita Baba, tumejisalimisha. Tunashukuru. Tupe nafasi kushuhudia kweli, wanaozunguka wakujue, na maana wewe ni mtangulizi, utatupa ushindi. Umetusafirisha salama Baba, tendo hili liweke litimike kwa utukufu na liende vizuri. Wacha hiyo alama inayobaki ibaki kwako. Yesu, unakuja na watu wako wana njaa ya kukujua. Tumejisalimisha, tutumie kuwafikia ukweli. Mtumishi wako anayosimama, yale atasema Baba, yatupe ushujaa, yatupe kujisalimisha na kubatizwa kwa Roho wako Mtakatifu, ili utukufu sifa ikurudie. Tusamehe dhambi Baba, sadaka letu likubalike mbele ya kiti chako cha enzi. Leo hii kila mmoja hesabu mibaraka ambayo umetupa. Asanti kwa kusikia maombi yetu, tutazidi kuongelesha kwa uzuri na wema, zidi kutuambia yale umekusudia, ili tufurahie sura nzuri yako na roho safi yako na sauti nyororo kwako. Asanti, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Kwa wakati huu ni wakati wa kumshukuru Mungu na zaka na sadaka, na naomba mashemasi waweze kusimama na ili tukaweze kujitayarisha kwa ajili ya kazi hiyo, nasi tutayarishe mioyo yetu pia tunapomtolea Mungu Yale ametubariki nayo. Wanapoendelea kwa wakati huu, tutaweza kualika vijana kwaya ya Saint Soul waje watayarishe koo zetu. Ndio hiyo. Good. Saved Souls waje watayarishe koo zetu. Ikiwa haitakuwa tumemaliza, vijana hawa wote muwe na joint choir. Mkifika kiongozi atawaambia wimbo ni mgani, tuweze kupata ombi. Asanti Mungu kwa kutupatia Sabato takatifu, na pia unatuhimiza tusije mbele yako mkono mtupu. Tunapokutolea zaka, sadaka, maribuko na yale yote Kristo umetubariki nayo, naomba ukaweze kwanza kupokea roho zetu kwa minajili ya mibaraka na kwa kujitoa, na ili mali yetu tunapoitoa ikaweze kufanya kazi kuu kwa minajili ya ufalme wa mbingu. Naomba Kristo ukaipokee, na kadri na mapenzi yako unaagiza utafungua madirisha ya mbingu, umwagie mpaka kukose kwa kuleka, kwa jinsi mibaraka itakuwa mingi. Naomba ukaweze kubariki watu wako. Kuna wale ambao wanaweza kuwa hawana, naomba Kristo pia ukawakumbuke ili siku nyingine wakupate ya kukutolea. Na tunaposherehekea siku hii kuu ya vijana, naomba utuwezeshe pia kushiriki na kuweza kuwasupport. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu atubariki. Masemasi mko huru tunapobarikiwa na muziki, na jina la Mungu lipate sifa. Immediately kwaya hii ya vijana ikimaliza haitatoka, maana vijana wengine wote waweze kujoin. Naona uniform tamtamu zitaweza kubread hapa mbele. Karibuni sana kwa wimbo.
Sauti ya mchungaji ninasikia jangwani, kondoo waliopotea. Leteni, leteni, leteni toka
Sorry, wanapojipanga nimesahau kutangaza paybill ya kanisa. Andika tu mahali kwa ajili ya wale watatoa through hiyo, kwa wale hawana cash. 4022871 4022871 4022871 account ikiwa ni tithe, ikiwa ni offering ya aina yote specify, na itaweza kuingia. Mungu atubariki.
Amen.
Tushangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Mavu yao haitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Siku ile. Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wanawake, waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa. Tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake, mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu Mchunga. Ita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Ita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Ita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga.
Tusimame. Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Asanti, tunaweza keti maana sadaka tusamaliza hiyo, but vijana, hiyo promise lazima tufulfill, maana tutafunga kwa wimbo wa vijana wote, sio? Iko sawa? Yeah. So kwa wakati huu naomba Nanyuki Central Church Choir waweze kuja, waweze kumkaribisha mnenaji. Then wimbo wa kufunga wa kwa pamoja, vijana wote tutaweza kuwa na closing joint choir.
Karibuni nyote, Bwana awabariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu Mungu, tunakuja mbele zako tukiwa na shukrani sana. Nyimbo zote tunazoziimba ni za sifa kwa ufalme wa Mungu. Tunaomba uzikubali. Sisi ni watoto wako, tunapenda kukaa miguuni pa Yesu. Tubariki sasa na siku zote za maisha yetu, tuendelee Keti na kukusikiza ukisema nasi katika kiti chako cha enzi. Tufurahie sana kusikiza maneno mazuri ya uzima. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Tupe habari njema kutoka Kanaani, wateule wa Mungu katujia, tena ni kwa busara waliipeleleza. Sema, twende urithi wetu. Tupe habari njema kutoka Kanaani, wateule wa Mungu katujia, tena ni kwa busara waliipeleleza. Sema, twende urithi wetu. Tunakwenda kwenye milki tuliyoahidiwa, wateule wote tumetua mzigo, tuna habari za kutosha, Yesu ndiye jemedari, tunakwenda nchi ya amani. Tunakwenda kwenye milki tuliyoahidiwa, wateule wote tumetua mzigo, tuna habari za kutosha, Yesu ndiye jemedari, na tunakwenda nchi ya amani. Wazee wa busara Yoshua na Kalebu wakawa na imani kwa Yehova, wakahiari twende, ikawa tu wachache, vita ni vyake Bwana. Wazee wa busara Yoshua na Kalebu wakawa na imani kwa Yehova, wakahiari twende, ikawa tu wachache, vita ni vyake Bwana. Tunakwenda kwenye milki tuliyoahidiwa, wateule wote tumetua mzigo, tuna habari za kutosha, Yesu ndiye jemedari, na tunakwenda nchi ya amani. Tunakwenda kwenye milki tuliyoahidiwa, wateule wote tumetua mzigo, tuna habari za kutosha, Yesu ndiye jemedari, na tunakwenda nchi ya amani. Habari za mbinguni zaleta furaha, moyo unatuvuta tuje huko. Kwa hekima ya Mungu haturudi nyuma kamwe. Sema, Ndiye jemedari, tunakwenda nchi ya amani, tunakwenda kwenye milki tuliyoahidiwa. Wateule wote tumetoa mzigo, tuna habari za kutosha. Yesu ndiye jemedari, tunakwenda nchi ya amani.
Tunaambia Nanyuki Central Church Choir namna gani? Bwana wabariki kwa huduma nzuri hiyo. Kwa wakati huu, ukisikia kuna simu unaweza piga, zinapigiwa saidi ile ndio network inakamata vizuri. Tulisahau kueleza wageni mahali unaweza shika network vizuri, ya kiume na ya kike iko saidi ile. Hapa mbele pale hivyo ni ladies, nyuma yake kuna gent, ndani pia kuna urinal na ofisi za kutosa. Just in case uhitaji kudispose the pampers na water view, kuna ile iko kule mwisho, hiyo ni ile ya du, hiyo sasa hiyo unaweka hapo. Nyuma ya vyumba vile pia kuna sehemu ambayo inaweza kuwa ya kutupa uchafu. Mungu wetu atubariki, na omba nimkaribishe Pastor Willis kaweze kuleta mnenaji.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hatuna option. Kama alikuamsha, una option kukaa chini kumsikiza. Tunaweza kataa kukaribisha Oscar as a person, lakini hatuwezi kataa kukaribisha nani? Aliyekuamsha ana nafasi ya saa hii. Kwa hivyo mahali unakaa, omba, ambia Mungu akupe roho na ambia Mungu ampe roho. Kwa ishara ya mbingu kushuhudia, inua mkono juu kama unakubali Mungu atuongeleshe kutumia mtumishi wake. Amen. Amen. Pastor, kabla pastor asimame, nimeona kuna wazazi tulitembea na wao. Kama wewe ni mzazi sio kijana, tafadhali simama mahali huko. Kama wewe ni mzazi umetembea na vijana. Kama wewe ni mzazi umetembea na vijana, tunawatambua ni advisors, ni sponsors. Si nijipendelee. Naomi, si useme salamu.
Bwana asifiwe. The Lord is good all the time. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba ya kwamba kwa muda huu uweze ukashuka kwa njia ya kipekee, uweze ukanena na mioyo yetu sisi sote. Neno lako liweze kupata nafasi kwa njia ambayo ni bora kuliko jinsi mwanadamu angefikisha neno lako. Roho Mtakatifu awe mwalimu tamati, hata tufikie tamati, ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa jina ni Oscar Kambona. Wale ambao wameangalia posters, ilikuja imeandikwa na era kidogo, lakini jina langu ni Oscar Kambona. Oscar Kambona na dumu Mount Kenya Central Universities and Colleges. Watu wangu wameniangusha, lakini nimeona wachache wameingia. Ni vile waliogopa kusimama kwa sababu hawakuja as a unit. Na pia nimebarikiwa na nyumba yangu, niko na mke mmoja wa kike.
Na Mungu amenijalia pia kuchunga vijana. Mimi ni millennial lakini nachunga Gen Z. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi ya kuhudumu. Na GYD imekuja na theme ya Communion in Action. Moja wetu ametuelezea anaelewa namna gani the term communion. Lakini kwa sababu tumesoma shule mbalimbali na tulikuwa na walimu mbalimbali, ningependa kuambia kilicho cha maana sana na hii theme ya Communion in Action. Communion ni kuja pamoja. Kuja pamoja. Na mara mingi jina communion imetumika sana kwa mambo ambayo yanahusu mambo ya imani. Mfano tuko na Holy Communion. Communion in Action inalenga kunena na vijana, kuwapa changamoto waweze wakajioja kwamba kuja pamoja na Yesu inafanya nini katika maisha yako. Wewe ambao umekuja pamoja, umekutana na Yesu, what action comes out of that? Wewe kukutana na Yesu, huyu Yesu ambaye ako na uwezo wa kuvuta wote kutoka kwenye shimo za dhambi, kwa maisha chafu chafu. Kitabu cha Yohana 12:32. Naomba yule ambaye ananisomea, jamani, tuanze kushikana tu kwa vizuri sana. Nitakuwa nakutegemea sana. Yohana 12 mstari wa 32. Yesu hako na uwezo kufanya nini? Ndio maana tunapoangalia communion in action tujue kinachohitajika ni nini. Asante sana kwa sababu tumejitokeza kwa njia mzuri. Tunataka kuwapa wenzetu hapa na pale ujumbe ama ujumbe wa kimya kupitia kwa vitabu. Tutakuwa na watembelea wale wengine wakiwa hospitalini, the prison. Ila naomba tuelewe pia kwa undani sana, kando na mambo ambayo tunaweza fanya ya kuonekana, ni nini kile kinastahili kufanyika kwanza pale ndani. 12:32, Biblia inasemaje?
12:32.
Naam.
Nami nitakapoinuliwa
Yesu anasema yeye atakapoinuliwa alikuwa na asante.
juu ya nchi, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi, nitamvuta kila mmoja kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa anasema hii akiashiria kifo chake. Maana mstari wa 33 unatuonyesha jinsi ambavyo the context Yesu alikuwa anasema hivyo kumaanisha nini?
Kwa kusema hivyo, alionyesha atakufa kifo gani.
Na yes. Asante sana. Hivyo tunapoangalia jinsi ambavyo Mtume Yohana anatoa ujumbe katika kitabu cha Yohana 12:32, yaani inaashiria jinsi ambavyo kifo cha Yesu Kristo iko na nguvu ya kuvuta wote. Na Yesu anatuvuta kutoka wapi? Kutoka dhambini, sababu dhambi ilifanya jambo moja. Dhambi ilitenganisha mwanadamu na muumba wake. Ikawa tu Yesu ndio daraja. Yeye peke yake ndio njia. Na anasema yeye atakapoinuliwa, hakuna njia yoyote mwanadamu anaweza fuata akawa pamoja na Mungu bila kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yeye akasema nitakapoinuliwa nitavuta wote kwangu. Nitakapoinuliwa nitaweka kikomo cha dhambi. Sasa huyu Yesu anapoinuliwa, anapokufa msalabani, inakuwaje maisha ya wanadamu inabadilika? Yesu anapoinuliwa, Yesu anapokufa msalabani, tunaamini ya kwamba kwa kuokolewa kwetu inatokana na kile ambacho Kristo alifanya pale msalabani. Lakini sio hiyo tu, mambo ya wokovu wetu haishii pale tu. Tunamwamini Yesu aliyesulubishwa msalabani, mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Lakini mambo hayajaishia tu pale yeye kufa msalabani. Inaendelea kutoka pale msalabani. Pia tunamwamini Yesu anayeishi
Ndani yetu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu kuishi ndani yetu, yeye kuishi ndani yetu sasa ndio inaleta mabadiliko. Mara mingi tumehubiri Yesu, tumemwimbia Yesu, yule Yesu aliyeangikwa msalabani, lakini haishi ndani yetu. Hayo yote basi haiwezi kubadilisha maisha ya mwanadamu. Hata tunapokuja kanisani, tunapotoa zaka na sadaka, tunaposhirikiana kwa njia zozote zile, watu wa imani wanafanya. Bila Yesu kukaa ndani yangu, bila Yesu kukaa ndani yako, huwezi badilika. Ndio maana Yesu anasema mimi nitakapoinuliwa, sio kuinuliwa tu afe pale msalabani. Anapoinuliwa pale msalabani, wewe mwenyewe uweza ukampokea aweze kuingia ndani ya kuishi ndani yako. Anasema ya hayo yatakapotimia, basi kupitia kifo chake msalabani na wewe kuamini. Na kando na kuamini, we need to believe and surrender. There are many people who believe. Mtume Yakobo anasema kuna watu wengi wanaamini, hata shetani na mapepo wanaamini. Kitabu cha James chapter 2 verse 19. Lakini kando na kuamini, when men surrender, hapo ndio Yesu anaingia ndani. Bwana asifiwe. Yesu anaingia ndani ya mwanadamu yule tu, sio aliyemwamini tu, lakini yule ambaye has surrendered his will to the will of God. Surrender. Mwambie jirani, surrender. Action comes from surrender. Communion in action. Hiyo action inatokana na umekutana na Yesu and you have surrendered. Sasa toka pale, kinachofanyika pale, that action inafanyika kwa njia gani? Kitabu cha Wafilipi 2:12 na 13. Tusikize jinsi ambavyo mtume Paulo ananena kuhusu kile ambacho kwa njia yake pekee kimeonekana kama tunda la Roho, tunda la kukutana na Yesu. Kuna miti mingi ambayo haizai matunda. Kristo akasema hawa na walaaniwe, miti ikakauka. Lakini mtu anapokutana na Yesu, sio kukutana tu, kuamini, na sio kuamini tu, pia kusurrender. Hakuna kitu ngumu kama kusurrender. Maana mwanadamu kawaida anataka kujiona anaweza, sio kuongozwa, anaweza, anajua. 12 mstari wa samani wa Filipi 2:12 na 13.
12.
Naam.
Wapenzi wangu, nanyi mlinitii daima, na hata sasa niwapo mbali nanyi, endeleeni kutii. Fanyeni kazi kwa hofu na tetemeko kwa ajili ya ukombozi wenyu. 13. Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu na kuwapeni uwezo wa kukataa na kutekeleza mambo yanayopatikana na mpango wake mwenyewe.
Asante sana. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Wafilipi 2:12. Kuna watu wanaosoma fungu hiyo wanajiuliza, how can I work my salvation? Maanake sisi tumesoma pale katika kitabu cha Yohana 12:32 kwamba ni Yesu tu ndiye ako na uwezo wa kuvuta wote. Sasa Paulo anawapa wale Wakristo wa Filipi, anawaambia work your own salvation with fear and trembling. Your own salvation. Inafikaje kila ambacho Yesu anafanya? Sasa wewe ndio unakuja unaambiwa work your own salvation. Alafu Paulo anatoa jibu pale. Anasema kwamba ni Mungu, it is God who works in you both to will and to do. Bwana asifiwe. Na Yesu anafanya tu hiyo ikiwa amepata nafasi. Kama hajapata nafasi kuingia ndani, atashinda pale mlangoni anabisha. Kitabu cha Ufunuo 3:20. Tazama nimesimama mlangoni, nasimama mlangoni na kubisha. Behold, I stand at the door and knock. If anyone will hear my voice and open the door. Wana wa Mungu, sasa this now calls for a choice.
Ndio maana tunasema surrender. Tunaposikiza ujumbe wa Kristo Yesu inaleta faith comes by hearing and hearing by the word of God. So when we hear about Jesus, kile ambacho kinatokana na the hearing of Jesus is faith. Now, faith plus surrender. Bwana asifiwe. Maanake unajua Mtume Yakobo pia anasema kwamba kuna watu, kuna imani bila matendo, imani ambayo imekufa. Imani ya kusikiza tu neno la Mungu, kusikiza na kusikiza na kusikiza na kuja kanisani na huja kuja kwa Yesu. Siku ya leo watu wengi wanakuja kanisani, wachache wanakuja kwa Yesu. Unapata kanisa kimejaa, lakini sio wote wanapatikana majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa ndiposa jina langu na jina lako lipatikane limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Now we have to surrender. When we surrender, we cooperate with Christ Jesus. Yaani kama tunafungua mlango, manake mlango ni wako wewe kufungua. Yesu ako na uwezo, anaweza bomoa mlango wa moyo wako, lakini hatafanya hivyo, maanake anataka tuwe na uhusiano na yeye. Sasa lazima baada ya kuamini, basi unamwambia Lord, I surrender. Wale ambao wanafanya kwa forces, unajua mtu akisurrender anainua nini? Nasema Lord, I surrender. Until we surrender, there will be no action in the communion. There will be a communion, but not a holy communion. There will be a communion, lakini kila ambacho soma kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Naomba kuna msomaji alikuwa anasoma hapa haraka, sijui kama hajafika pale. Luka 20 anzia mstari wa 17 mpaka 20. Andiko. Naam, asante sana.
Inasema 20:17, akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi?
Naam. 17. Kitabu cha Luka 10:17. Ha?
Samahani,
Aliye karibu na yeye anaweza mchuna kidogo kidogo. Kidogo kidogo tu. Wachokozi ni wengi eh?
10:17 andiko nasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
10:17, naam.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19.
Naam.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. 20.
Naam.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Naam. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. GYD 2026. I think youths, we can do better. GYD 2026. Now this is the part of action I'm talking about. Yesu alituma wale wanafunzi 70 wakaenda wawili wawili. Alafu walipofika pale, kwa sababu ya jina la Yesu. Kuna miujiza fulani inatendeka kwa sababu ya jina la Yesu, sio kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wanakuja unamwambia Yesu ya kwamba kupitia jina lako hadi pepo wanatutii. Tunaponyosha mikono yetu na kuwaombea wale wagonjwa, madaktari wanapoteza kazi. Yesu akawaangalia akawaambia, furaha yenu ni kidogo sana. Nyinyi mnafurahia heshima ambayo umepewa pale na majamii. Mnafurahia jinsi ambavyo jamii wanapiga picha mkifanya mambo makubwa makubwa. Mmepeleka pale vitabu, tumepeleka pale shopping, na watu wanapiga picha, wengine wanarusha mtandaoni. Alafu anawaambia wanafunzi, ndio inawafurahisha nyinyi. Maana walirudi kwa Yesu wakiwa na furaha ajabu sana, iliyokuwa inatokana na kile ambacho walitenda. Lakini Yesu anawaambia furaha hiyo ni kidogo.
Kile ambacho kinastahili kufurahisha vijana, kando na kuwafikia wale wengine walio gerezani, wale walio katika shida mbalimbali, kile ambacho inastahili kuwafurahisha zaidi ni ukweli ya kwamba majina yao yamenakiliwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. That is, for me, that is the best part of action in the communion. Maanake Yesu anasema kuna watu watanifuata, wananiuliza, Bwana Bwana, Mathayo 7:21. Sio kwa jina lako tulitenda makubwa sana. Sio kwa jina lako tukatembelea waliokuwa wapi, waliokuwa na hali gani? Alafu Yesu anawaambia, ondokeni kwangu, maanake sikuwajua. Communion in action. Naomba kwa vijana wote ambao wanachukulia the theme, the youth, the Global Youth Day, wanaoelewa this theme, wajisalimishe kwanza kwa Kristo. Hakuna kitu ambacho ni iko na nguvu ama iko na maana sana kama ukweli ya kwamba neno la Mungu limekutibu kwanza wewe mwenyewe. Kitabu cha Warumi 1:16. Na naomba tuone jinsi ambavyo Mtume Paulo ananena kuhusu Injili. Kitabu cha Warumi 1:16. Naomba nisomee kwa haraka.
Andiko nasema,
Naam.
kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia.
Bwana asifiwe kanisa. That is the testimony that Apostle Paul is giving. He says, I'm not ashamed. Kuna watu wengi ambao wanaonea haya Injili, wanaonea haya Ukristo wao, wanaonea haya. Lakini ni nini ambacho itafanya Mkristo asije akaonea haya Ukristo wake? Paulo anasema yule Mkristo ambaye hata uonea haya Ukristo wake ni yule ambaye ukweli wa Mungu ambaye ni upanga wa Roho umemkata kwanza. Upanga wa Roho umemkata kwanza. Kabla ya kutumia neno la Mungu kukatakata wengine, hata upanga wa Roho ukukate kwanza. Ndio maana anasema ya kwamba the gospel of Jesus Christ is power unto salvation. And lakini anasema to the Jews first, then to Gentiles. Hata niwaeleze Jews walikuwa kina nani na Gentiles walikuwa kina nani. So Jews were the custodian of the truth. Wao ndio walipewa wapewe wengine. Ndio sababu tumepewa ujumbe huu, the remnant message. Tumepewa tupewe wengine. Lakini yule ambaye hataionea haya ujumbe huu ambao tumepewa tuikabidhi the dying world ni wale ambao kwanza upanga utakuwa umewakata kwanza. Paulo anasema upanga ukate kwanza yule ambaye wameishika. Bwana asifiwe. Upanga ukate nani kwanza? Maanake upanga inaweza enda ukate kate wengine ukadhani unafanya kazi ya Mungu. Upanga unaukata anaoushika kwanza. Ndio maana anasema gospel is power unto salvation. Anasema for he that believeth, to the Jew first, then to the Gentiles. Jew ni yule ambaye ako na ujumbe huo. Gentiles ni wale ambao walikuwa wafikiwa na ujumbe ule. Manake the Jews were the chosen generation. Ndio sababu sisi tunaamini leo ya kwamba sisi ndio taifa teule. We are the chosen generation. Kabla ya neno kutubadilisha sisi, haiwezi kaleta ulimwengu kwa Yesu. Maanake watu wengine wanakuja wanashangaa ujumbe ambao mko nayo kama kanisa, ujumbe ambao mnatuhubiria, mbona haijawabadilisha nyinyi? Mbona ujumbe huu ambao ni mzito, ambao mnapohubiri kweli ina the truth is searching our hearts, lakini wanapoangalia wanaobeba upanga hawajakatwa na upanga huo. Sasa ulimwengu mzima wanakuja wanashangaa, mbona mnatupa kitu kizuri lakini nyinyi haijawasaidia.
So Paulo anasema gospel is power unto salvation. To the Jews first. Mwambie jirani, to the Jews first. Sasa natumai tunaelewa ni kwa nini Paulo anaandika to the Jews first. Wale walikuwa custodians. Kitabu cha Mathayo 21, 44, tuanze 43. Tuone jinsi ambavyo this communion inastahili kufanya. Mathayo 21:43. What should communion do? Na Yesu ametoa pale a challenge, ningependa kila mmoja aweze akasikiza. Moja ya mafungu ambao kweli kabisa inanena na the remnants, kanisa la masalio. 43.
Inasema,
Naam.
kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa mbinguni utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ufalme hapa sasa Yesu anaongea na wale Wayahudi ambao Paulo anasema to the Jews first. Anaomba nyinyi Wayahudi, nyinyi mlioteuliwa na Mungu, nyinyi mliowekwa pale mwe nuru kwa ulimwengu. Nyota ama nuru yenu haing'ai. Vinywa vyenu vinatoa nuru, lakini mioyo yenu chafu. Vinywa vyenu vinatoa nuru, mikono yenu inafanya mambo ambayo inafanya mpaka shetani anashtuka, lakini majina yenu haijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Alafu anawaambia sasa, ufalme inaondolea kwenu, na Mungu ako tayari kuikabidhi kwa wale ile mataifa mengine wanayozaa matunda. For me this is a very sad rebuke. Maana Yesu anasema kuna watu ambao wako na ukweli, kwa vinywa vyao wako na ukweli, lakini mienendo yao haionyeshi maisha ambayo wanaishi hawako pamoja na Kristo. The action ambayo inaonekana is not out of communion with Jesus. Alafu anasema hivi mstari wa 44.
44 inasema, naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika,
Yes. Atakayeanguka juu ya jiwe ambalo ni Yesu Kristo atafanya nini?
atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
There are two options here. Kwanza, mtu ambaye anaamua kuanguka kwenye lile jiwe, huyo ni mtu ambaye amesurrender. When we surrender, kando na kuamini, when we surrender our lives to Jesus, he will break us and mold us afresh. Anachukua kama yule mfinyanzi tunaona katika kitabu cha Yeremia 18 mstari wa 4, anavunja utu wa kale, anavunja mienendo ya kale, anakuvunja, alafu anakufanya kuwa kiumbe kipya. Wao ni wale ambao wamekutana na lile jiwe kwa sababu katika maisha ya mwanadamu lazima kila mmoja akutane na jiwe. Mwambie jirani, lazima tukutane na jiwe. Tunaweza kataa kuangukia lile jiwe, lakini lazima Yesu mwenyewe ndio aliahidi ya kwamba this gospel of the kingdom shall be preached to all nations, all nations. Hakuna mtu ambaye atajitokeza ama atajidhihirisha pale kwenye kiti cha enzi aseme, Mungu, mimi nimepotea kwa sababu wahubiri hawakufika kwangu. Hamna. Yesu ametuhakikishia. Sasa anasema kwamba atakaye kutana na jiwe. Na ningependa sana vijana wachukue ujumbe huu sana. Manake wakati wako wa kukutana na jiwe ndio huu hapa. Atakaye kutana na jiwe ambaye ni Yesu Kristo. Whoever falls on that stone is broken. Paulo anasema bado katika kitabu cha Wakorintho 5:17 ya kwamba if anyone be in Christ, he is a new creation. Inakuwa namna gani? When you fall on the rock, it breaks you and molds you anew. Inakuvunja, lakini inakuumba ukuwe mtu Bora kuliko jinsi ambavyo ungekuwa bila Yesu. Bwana asifiwe. Matthew chapter 21 verse 44. Whoever will fall on this rock gets broken. Lakini wale ambao hawatachagua, manake lazima ikuwe chaguo lako. Wale ambao hawatachagua, Biblia inasema kwamba jiwe lile lile litawabonda. Imesema namna gani?
Imesema,
Naam.
naye yeyote ambaye litamwangukia
Yeyote ambayo litamwangukia. So, sasa usipoanguka wewe kwa lile jiwe by surrender linakuangukia. Lakini yule ambaye ameangukiwa anafanyiwa nini?
litamsaga tikitiki.
Inakusaga tikitiki. Lugha ya Kimombo anasema, and to whomsoever the rock Jesus Christ will fall will be ground into powder. That is eternal death, eternal damnation. Those who will not believe Jesus, those who will not surrender their lives to Jesus, have eternal damnation. Kusagwa tikitiki. So options are only two. You fall on the rock or it falls on you. Two options. Tusome jinsi ambavyo, tuone jinsi ambavyo Kristo mwenyewe anasema kuhusu wale ambao wataanguka kwenye mwamba huu. Yohana pale pale tulisoma 12 mstari wa 24. John chapter 12 and verse 24. Ni baraka ambayo inapatikana kwa wale ambao wameamua kuanguka kwenye lile jiwe. Yohana 12:24.
Andiko nasema 22
24.
12:24.
12:24 Yohana.
Andiko nasema hivi: Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika
Naam. Amini amini nawaambia. Chembe ya ngano, mfano wale wakulima wanastahili kuelewa hiyo ni mbegu, chembe ya ngano. Sasa chembe ya ngano isipoanguka, mbegu isipoanguka
nchi ikafa,
katika nchi, alafu ife,
hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa
anakaa hali hiyo tu peke yake. It only abides by itself, or it abides alone.
hutoa mazao mengi.
Lakini akifanya nini?
Ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ikifa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa maisha yako ni mbegu. Mwambie jirani, maisha yako ni mbegu. Maisha ya mwanadamu imefananishwa kwenye andiko hilo, imefananishwa na mbegu. Sasa kuna mbegu aina mbili. Kuna mbegu ambayo itakataa kuanguka. Anasema kufuata Yesu inaniteremsha sana, imenizika, inanivunja, inanimaliza. Kufuata Yesu haina faida kwangu. Hiyo ni mbegu ambayo anakaa peke yake, anasema sitaki kukaa na Yesu. I don't want communion with Christ. I just want to be on my own. Mbegu ya kwanza. Alafu Biblia inasema kwamba hiyo mbegu haizi zaana, haizi ongezeka. Actually kila ambacho kitaifuata ni kuharibika tu. Maana hakuna mbegu ambayo inaweza dumu milele. Lakini anasema kwamba na ile mbegu ambayo itaanguka, jamani, kumkubali Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako inatunyenyekesha, yaani kwa mtazamo wale wa nje wanaona imekuteremsha, imekudunisha, inakuchafua. Unaona jinsi ambavyo mbegu inamea, inaangushwa pale mpaka inafunikwa, iko kwa giza, imechafuka, matope. Lakini Yesu anasema basi mbegu hiyo ikianguka na ife, inamea na kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Ningependa kusema kwa njia ya kipekee ya kwamba vijana ndio mbegu tunazungumzia sana kwa siku ya leo. Wale vijana ambao watapea maisha yao kwa Kristo, maisha yao itazidishiwa. Wataonekana kuvunjika, wataonekana kuzikwa, wataonekana kuteremshwa. Kuna wengi wengi watakwambia tangu kubali Kristo Yesu ni kama kichwa chako si mzuri. Yani kumkubali Kristo Yesu inateremsha machoni pa walimwengu. Unajua neno la msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. So wanakuona umeteremka, wanakuona umechafuka, wanakuona huna maana. Lakini Yesu anasema yeye Ukiteremka hivyo, when you humble yourself, anaingia ndani yako, then he will multiply you in the name of Jesus. Ndio maana bado anafananisha Yesu huyu, anafananisha ufalme wa Mungu na the mustard seed. Anasema mustard seed ni chembe ndogo sana, lakini kinapoanguka kwenye mchanga alafu kinamea, kinatoa mti mkubwa sana, mpaka watu wanakuja na shangaa, chembe ndogo kanatoa mti mkubwa hivi. This is how Jesus is able to transform the life of those who believe in him. Anatoa maisha yako kutoka kwa chembe ndogo, anabadilisha maisha yako, maisha yako inakuwa makubwa. I'm not preaching prosperity gospel, but when you are in Jesus Christ, he will multiply your life. Will young people take this message home? My last text is in Psalms 127. Mafundisho ambayo kweli mimi kweli inanidunga moyo sana. Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4. Naomba nisomee kwa haraka. Ningependa nisomewe na vijana, lakini yote atakuwa amepata nafasi kusoma some.
Na inasema,
Naam. Sasa tusikie jinsi ambavyo chembe, mambo haya nilikuwa nazungumzia. Kuna taswira mzuri sana kutoka kitabu cha Zaburi ambayo if whatever I said does not move your heart, may this win your heart for Jesus. Psalm 127 stanza 3 and 4. Naam.
tazama wana ndio urithi wa Bwana,
Wana ndio urithi wa Bwana,
uzao wa tumbo ni thawabu.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Kama mishale mkononi mwa shujaa,
Neno la Mungu linasema kwamba vijana ama watoto ni kama mshale mkononi mwa shujaa. Naomba unisaidie hapa kujenga picha kwenye akili yako, kwenye taswira. Kuna shujaa. Mchungaji Ngacha anaweza elewa zaidi tunamaanisha nini tukisema shujaa. Manake kuna kama nyakati alikuwa anakuwa, aliona watu wakipigania uhuru, watu vita bado ilikuwa nyakati zile. Sasa kuna shujaa. Shujaa ako na mkononi mwake silaha, silaha ambayo imeitwa hapo nini? Mshale.
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Umefika mstari wa 4.
Ndio. Ine inasema, kama mishale mikononi mwa shujaa,
Kama mshale mkononi mwa shujaa,
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
ndivyo ndivyo wana wa ujanani. Mstari wa 5.
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui mlangoni.
Bwana asifiwe. Sasa tuone mshujaa. Chora hiyo picha. Sikubeba mishale yangu. Watu wangetoroka hapa. Sasa pasa amekuja kuua watu hapa. Sasa kuna shujaa na ako na mishale. Kazi ya shujaa akiona adui anakuja ama hatari yoyote, yeye ni anashika mshale, anaweka na kufanya nini? Nyinyi hamkupigana ama mnaona hizi vitu kwa TV eh? Kama unaona kwa TV sasa kuwa na mimi hapa. Shujaa anaona danger, adui ama hatari inakuja, anachukua mshale na kurusha. Mungu anakusudia ya kwamba vijana katika maisha ya leo, siku ya leo, wawe mishale ambayo itaangusha hatari mbalimbali kwenye jamii. Vijana, naomba mseme amen. Mungu anakusudia kwamba vijana wawe mishale ya kuangusha hatari mingi mingi ambayo inakaribia jamii. Vijana, mishale. Jambo la pili nataka ujifunze hapo ni kwamba unaona shujaa anaposhika mshale, ndio mshale ije ikamsaidia shujaa, lazima mshale iende mbali na kugonga adui. Mungu amekusudia ya kwamba vijana waende mbali kuliko mahali wazazi wao walifika. Vijana, Bwana asifiwe. It's not just communion in action. Mungu anakusudia ya kwamba young people, if God has given you parents, God desires that you go further than your parents ever went in life. That is a portion. Ndio maana Biblia anakuona kama an arrow. And it is only happening When we have godly arrows, wale ambao yani wamepewa a projection in the way of Jesus. An arrow can only go far when they are pointed to Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Najua podo letu limejaa siku ya leo. Biblia inasema kwamba heri wale ambao podo lao limejaa. Podo letu limejaa hawa vijana. Mungu anakusudia kwamba hii kanisa iende mbali kupitia kwa jinsi ambavyo vijana watafuata Yesu. The only thing that can take this church far is to have young people follow Jesus. Wao ndio mishale ya kanisa. Sasa hata ninene na shujaa, wale ambao Mungu amewakabidhi hii mishale. Mishale usiposhika vizuri na ikuvuruta na ikupeleke the right direction, mshale wako huo huo utakudunga ukumalize. Hapo unajua tutasema amen kwa sababu ni ujumbe kali. When we don't point young people to Jesus, wao ndio watakuwa mishale ambao wanatudunga dunga. Visit many homes. Utapata hakuna machozi mingi wazazi wanatoa kama machozi ya mtoto wangu, mtoto wangu huyu, mtoto wangu huyu. And Christ said, we don't just need to bring young people to church. We need to take them to Jesus. Kuna watu wanajua ya kwamba eti njia bora ya kulea watoto ni kuwaleta kanisani. Hamna. X, mwambie jirani umebant. Nasikia vijana wanasema umebant. The right way to bring up young people is to take them to Jesus, not to church. Because church, unaona hii tunaita church. This is secondary church. The primary church is Jesus in the family. The first communion, communion in the family. That is the primary church. Hii ni secondary. Kitabu cha Luka, ende usome nyumbani Luka 8, Luka 9:38. Kuna mama anafuata Yesu, anamwambia mwalimu, mtoto wangu amepagawa pepo hapa. Na nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa. Eti pepo chafu linamwangusha angusha kwa maji, kwa moto, kanamwangaisha mwangaisha. Yesu anamwambia mlete kwangu. Bwana asifiwe wazazi. Bwana asifiwe wazazi. Yesu alimwambia yule mzazi apeleke mtoto wapi? Kwake, sio kanisani. Manake yule mama anamwambia Yesu, nilimpeleka kanisani sijasaidika. Kanisa haitasaidia watoto wako. Yesu ndio atasaidia watoto wako. Mishale yako wanasaidiwa na Yesu, wapeleke kwa Yesu, sio kanisani. Wazazi wengi wanasema, oh, mtoto wangu nimelea kanisani. Kumbe pale nyumbani. Mafundisho ambayo tumpata hapa asubuhi. Maana hapo that is the first place to meet Jesus, at home. The greatest inheritance that you as a parent can leave behind for your children. The greatest inheritance that you can leave behind for your family is not what you leave behind for them. It is what you leave behind in them. Please may you leave Jesus in the hearts of the people God has trusted you with. Ili kwamba kila shujaa ashike mshale yake na ilenge wapi? Kumfuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe. GYD 2026, Communion in Action. May our communion begin by falling on the rock. May our communion begin by choosing to be broken for Jesus. Just surrendering our lives, telling Jesus, Lord, come, come in me. Make out of me the vessel you want. Na anatuhakikishia ya kwamba kila chembe ambacho kitaanguka, he will multiply. Many young people have stood out, even in the scriptures. Once, there's a young man who comes to Jesus. Anamwambia, Master, kwanza anamuuliza, anamwambia, good teacher, what do I need to do That I may inherit the kingdom life, the kingdom of God. Alafu Yesu anamwambia keep the commandments. Alafu anaruka anasema, wa, hiyo nilikuwa memory verse yangu nikiwa kindergarten. So anamuuliza Yesu, which one? Which one? Maanake kanisa yetu is keeping commandments. Unataka gani? Then Christ was counting to him all the commandments that were relating to human being, man to man, man to man. Kwa sababu gani? Kwa sababu wokovu wetu kwanza, the right measure, njia ya kupima wokovu wa mwanadamu ni kuangalia anaingiliana naje na watu wengine. The measure, kile ambacho kinapima Ukristo wangu. Ukristo wangu unapimwa na jinsi ambavyo mimi nahusiana na wengine. Sasa huyu alikuwa anahusiana na Mungu, alikataa kuhusiana na wengine. Bwana asifiwe. Yesu anamwambia keep the commandments. Anauliza which one? Thou shalt not commit adultery. We'll be talking about this part in the afternoon. Thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not. Anasema I have kept all that. Tangu nikiwa mtoto mdogo, hiyo yote nimetii. Alafu anamuuliza Yesu, ni nini imebaki? Bwana asifiwe. Naomba kwamba Yesu afanye hii katika maisha ya vijana wote ambao wanasikiza. Yesu anamwambia, if you want to be perfect, go sell all you have. Mwambie jirani, all you have. Go sell all you have. Share with the poor. Then come follow me. Hata nikwambie, when the young man heard that following Jesus will reduce him to nothing, selling all he had. Because in a society where he lived, watu walikuwa na people are valued based on what you have. Ukiwa nayo wanakuweka ngazi ingine. Yeye anapata, anauliza Yesu, nifanye nini niurithi ufalme wa Mungu? Alafu Yesu anakuja na one statement. Yesu anamteremsha. Unajua jamii ilikuwa imemuinua mpaka alikuwa amepewa cheo, alikuwa mmoja wapo ya viongozi. Ndio maana unaposoma hadithi, hadithi inasema the rich young ruler. It is the wealth, mali alikuwa nayo ndio ilifanya watu wakamheshimu, wakampea mpaka nafasi ya kuongoza. Yesu anamwambia ndio upate ufalme wa Mungu, go sell all you have. Yu kijana anashangaa, hii yote ndio inafanya jamii inanidhamini. Yaani hata my status quo inatokana na mali yangu. Alafu kufuata Yesu. Yesu anasema ukitaka kuona ufalme wa mbinguni, kubali nikushushe, alafu uje unifuate. The Bible says the young man aliposikia ya kwamba Christ was to break him this much and make him a nobody before nations, make him a nobody before community. Biblia inasema kwamba the rich young ruler aliposikia ya kwamba mkono wa Mungu umefika kwa mfuko yake, he went away very sorrowful, akiwa na huzuni sana, because he had great riches. I'm just asking today, what will you not let go that Jesus may have your life? Song number 54, stanza 1 and chorus. Sorry, I stand guided. We kulikuwa na, yeah, as we do that, we this vijana wote waje. Asanteni sana. Song number 54, nyimbo za Kristo. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake zaidi zaidi, Then we'll have our closing prayer. Asanteni sana all youths, vijana wote. For special item, vijana wote.
Nataka nione Yesu na nizidi